Tunaposherehekea miaka 42 ya tamasha hili la Bagamoyo, wote tutoke hapa na ujumbe huu kwamba kazi ya sanaa ni kazi ya heshima, ni kazi ambayo inahitaji kujaliwa, na serikali imeendelea kuwekeza sana, na kielelezo kimojawapo ni uwekezaji uliofanywa hapa Bagamoyo TASUBA na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenu ninyi Wizara ya Utamaduni, Sanaa, pia nataka niwaombe mwendelee kuhimiza umuhimu wa sanaa kwa watu wetu. Watafutieni fursa wasanii wetu. Wasanii wetu wakifanya kazi ya sanaa wayaone matokeo kama mnavyofanya hivi sasa. Nimefurahi kuona watendaji wote wa wizara mko hapa. Mjue kwamba kazi mnayoifanya kuwafanya Watanzania hawa kazi zao ziheshimike si kazi ndogo, ni kazi ambayo Mungu mwenyewe anaiheshimu, na bila shaka mtabarikiwa inshallah, na mimi nawaombeeni. Ndugu zangu wana Bagamoyo, naomba kwa kumalizia kabisa niwashukuru sana wote wale ambao wameshiriki pamoja na TASUBA kufikia hatua hii. Wa kwanza wizara yenyewe ambaye ndiyo mlezi wa shughuli hii. Mheshimiwa Waziri, hongereni sana wewe pamoja na Katibu Mkuu. Kamati ya kudumu ya Bunge inayosimamia sekta hii chini ya mwenyekiti dada yetu Husna Sekiboko, tunawashukuru sana kwa kushiriki kwenu. Azam Media kwa ushiriki wenu tunawashukuru sana.
Hili jukwaa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Alielekeza Wizara ya Utamaduni tuhakikishe linapatikana jukwaa zuri. Ni utekelezaji wa maagizo yake. Mwambie mama tumeanza safari, tunakwenda, na kwa sababu kazi zenyewe tunazipenda hatutamwangusha. Tamasha lijalo tutaweka mambo mazuri zaidi. Ndugu mgeni rasmi, tamasha hili limekuwa na matokeo makubwa kwa Bagamoyo. Idadi ya watu wanakaa hapa, wanakula hapa, wanaburudika. Na jambo moja la ajabu sana, wana Bagamoyo hawajatuangusha katika siku zote, wanajitokeza kwa wingi, wana vibe la kutosha, na ndio maana sisi tunapata mzuka wa kulifanya liwe bora zaidi.
Mkoa wetu una vivutio vya kitalii 82 na tamasha hili ni miongoni mwa matukio hayo ya kitalii kwa watalii wa ndani na wa nje. Leo tuko hapa kwa ajili ya kufurahi, kwa ajili ya kuburudika. Basi niseme tu kwamba tumejipanga vizuri, itategemea nguvu za wasanii wetu. Sisi tumeweka mazingira ya usalama ya kutosha, wakitaka kukesha hata asubuhi hakuna tatizo lolote. Baada ya kusema hayo, niukaribishe sana na nikushukuru kwa kuja kushiriki nasi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.